Mpaka unyoke hivi. Baba yako huyo msalaba mzito.
Bado tena naongea.
Tena yani zigo
Hao wameshakula wenzangu hao. Wanaweza kuta wana hizo nguvu za kubishana. Yaani utafikiri mtu kaacha redio afu kasahau kuzima. Yaani nipe nikupe tu. Na sijui mwanangu amerogwa na nani. Mbona alikuwa ongeaji hivi? Sasa kakutana na huyu Komwe. Yaani ni fulu maneno tu. Ni mwendo tu aje nileta kelele tu. Ni redio tu. Ni stesheni hii na hii. Na watakuja kunipasua kichwa kia Mungu. Kuna kula leo hapa kweli kwa hali hii. Yaani kuongea hivi. Sinaweza paka paka kucha hivi hivi wanaongea tu hapa.
Hivi unavyoongea ni serious, hauna mpango kuhusu baba yako ama tu unaongea na mimi unataka kushindana kuongea?
Kuna kula kweli hapa? Hapana kwa kweli.
Yaani hapa tutakesha kwa sababu
Nyie vispika hivi mmesha kula au mkimaliza malumbano ndo mle?
Mwenye gubu lake sasa.
Maana hapa mimi nimejipa moyo hapa, labda nasubiri mmalize kuongea, lakini naona kama vile ni mkesha sasa.
Kazi ipo hapa.
Sababu toka mwanze kuongea hapa nusu saa sasa. Sasa sijui mnashindana, sasa sijui mshindi anapewa nini hapa. Na vizia vizia mmalize, lakini wapi? Yaani kama vile mmewasha redio sasa. Yaani hapa paka umeme ukate ndio inazima. Jamani, tena wewe binti Komwe. Mje huku mimi na njaa, si mnanielewa? Na nimesikia mmenitaja huko. Sijui nije na mimi huko tushindane kuongea. Maana inawezekana labda kuongea huko ndo shibe. Na alafu na nimesikia mnanitaja huko. Yaani kama ndo mnaongelea sijui mimi kufyatuka, sifyatuki. Ndo nishajisimika hapa. Chuma cha Mjerumani. Na mkijua huku na njaa inaniuma. Sipofanya lolote na wakuta huko. Tushindane vizuri sasa. Naona hii nyumba mmenisahau. Hao vibwengo naona mmenisahau hao. Naona mmenisahau, mmejisahau kabisa kwamba mimi ndo mkoroga nyumba hii. Kama ni vivarangati mimi ndo waga mwanzilishi. Sasa nimepoa kidogo tu. Naona wanaamua kunikumbusha sasa. Wanaanza kupigizana kelele huko, wananishitua kwamba najisahau. Mimi ndo mambo yangu hayo. Sasa ngoja niwape kama dakika kadhaa tu. Wasipofanya lolote na wakuta huko.
Yaani huyu babako atakuja kunipasua kichwa. Hivi unamsikia maneno unavyomfyatuka? Au naye masikio yake amezibwa hayo?
Hakupasue kichwa au Komwe? Sasa imagine baba na wewe, mnavonipigia hizi kelele. Sio nitapasuka mwili mzima kabisa, nitasambaa. Maana sio kwa vurugu na fujo. Na mnavoniataki mimi nakosa amani, sio wewe, sio yule mzee. Wote ni wale wale tu nyumbu.
Komwe anza kuleta tena mambo ya Komwe hapa eh? Umeona alivyokuwa na akili pungufu? Yaani mimi nazungumzia kuhusiana na matatizo ya baba yako, wewe unaweza kusema sasa kwamba atanipasua Komwe. Yaani umeshindwa kusema tu lugha ya maana, unaamua kurudisha neno Komwe, si ndio?
Sasa unakataa kwani Komwe hauna? Komwe si hilo unalo. Tena Mungu kakubariki kabisa komwe la mahana. Komwe pamoja na mdomo. Yaani wewe umefiti kote kote, unachapa miguu yote kwenye komwe na kwenye mdomo. Ila wewe mwanamke wewe.
Yaani niwe na komwe au sijui na mdomo na nini, ndio tayari nishaolewa na wewe sasa. Na ndo mama mjengo hapa, na ndo hivyo sasa. Sasa hivi nakucharaza kwa maneno mpaka unyoke hivi. Baba yako huyo msalaba mzito. Tena yani zigo kabisa, zigo bovu kabisa. Tena mzigo lililobebwa na mfuko uliotoboka kabisa, hovyo, msaada hakuna. Una mpango gani na huyo baba yako? Au mimi nilete mpango?
Mama mjengo uongo. Ungejua maneno yako alivyo anitishi chochote. Niisha kuzoea we mama makelele. Labda akija mgeni hapa ndo akushangae. Sasa kuhusu huyo baba, mimi nishakwambia mchukue, nenda kamchome moto, mpige kiberiti, sijui mfanyeje, mshenyente, utajua mwenyewe. Mimi sina mpango, labda ulete mpango wako sasa.
Hivi unavyoongea ni serious, hauna mpango kuhusu baba yako ama tu unaongea na mimi unataka kushindana kuongea tu? Umemisi tu kuchapana maneno, si ndio?
Yaani mimi nipoteze muda wangu kubishana na wewe? Mtu mwenyewe jenereta wewe, sijui una kiredio mdomoni. Ukiamua kufyatuka maneno unafyatuka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani mpaka labda wakate umeme. Tena hisi kiredio chako cha mdomoni hakizimiki na umeme. Maana hisi una generator, unaongeza mafuta unaanza kuongea. Sina muda wa kubishana na wewe ndugu yangu.
Sasa kama una muda kubishana, kwa nini usiakti kama mwanaume sasa, baba mwenye nyumba? Ukasema kwamba ni hivi na hivi, ukaleta mipango, maisha kaendelea, amani ikapatikana kwenye hii nyumba. Lakini hupo hupo tu kama tahira.
Alafu wewe binti Komwe, tahila baba yako. Si unanielewa? Usione nimekaa hivi kimya uanze kunipanda kichwani. Si unanielewa? Mambo mengine sio lazima nibishane, unajiongeza mwenyewe. Ukiona Kobe amekaa kimya, au ameinamisha sijui kichwa, ujue anatunga sheria.
Mimi unavyoniona nimetulia hivi, nina mambo yangu kichwani, sawa?
He, eti una mambo yako kichwani? Haya mambo gani hayo ya msingi ambayo yana faida kwenye hii familia au hii nyumba au tuache tu na familia, wewe mwenyewe yana maendeleo gani hayo mambo yako unayosema unawaza?
Hivi wewe hata nikikwambia na faida gani? Wewe si unajali tu kula na unenepeshe hilo komwe. Na kuongea tu ukisikia njaa. Nikipotea mara mbili mara tatu nakuta tayari hapo ushafula. Unafula mwenyewe, unalopoka tu, unafyatuka maneno, utafikiri basi umefanyejwe. Wewe hata nikikwambia itakusaidia chochote.
Yaani hata kama ukiniambia na kujua vizuri tu kichwani mwako ni pumba tupu, hamna chochote cha msingi. Na kufahamu vizuri, bwana ingekuwa hata ni mgeni ndio ungeniambia oh, lakini nakujua vizuri hicho kichwa chako hamna chochote. Hizo nywele za pembeni ulizonyoa, yaani kama ndo akili umezipunguza sasa. Yaani huna chochote unachofikiria kichwani.
Sasa kama ni pumba.
Nyema nyumbu, bado tu mnapigizana kelele eh?
Huyu mzee huyu ameshaanza sasa.
Au nije huko? Nimewambia kwamba nina njaa.
Ndo ule chuma hicho.
Nyi watu gani mnapiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Si hauna mpango dhidi ya babako. Ngoja sasa na hapo bado.
Nyi mna shida gani lakini?
Amezidi sasa.
Anasemaje huyu?
Yaani kama vile mmewasha redio
We mzee, nao usitupigie kelele. Chakula hamna leo. Huwezi nyoa nywele zako kwenye kipara, changanya kula.
Nini?
Chakula hamna.
Nile nywele za kwenye kipara? Hawa nyumbu naona wanijui vizuri. Tena sasa hata kibinti komwe hiki. Yaani kia kuniambia kwamba mimi ninyoe nywele za kwenye kipara zilizobakia ndio nile. Kwa maana leo chakula hamna. Si unaona wanavyonikoroga hapa. Wananifukunyua wenyewe. Nikifukunyuka hapa nikiamua kuamsha dude, wanasema oh, nawagombanisha, oh sijui vurugu nini. Haya sasa, hamna shida. Ngoja sasa na mimi petroli ikolee hapa. Mmesikia? Hamna shida. Ngoja petroli ikolee hapa. Malizeni la kwenu na mimi nianzishe balaa langu. Simeamua tuanze kushindana humu ndani. Hamna shida. Endeleeni na mambo yenu. Ila mimi nikifunyukuka hapa kitaeleweka tu.
Haya, we baba mipango, umemsikia babako alivyo kilopolopo huko. Anasema tumalize la kwetu, aanzishe balaa lake. Na unavyomjua mzee wako huyu, tutakesha leo nakwambia.
Ai, yaani mpaka kichwa kinaniuma. Yaani hapa nashindwa ni msovu wewe, ni msovu mzee, nifanye nini? Kwa sababu wote nyinyi ni matatizo kwangu. Kwa sasa wewe angalau nimekumudumudu na kuzoea. Ila yule mzee, yaani mnanipa wakati mgumu sana. Nashindwa hata nifanyeje kwa kweli.
Yaani hapa huna lolote. Yaani kichwa kinakuuma kwa sababu ya matatizo yako ya akili na mambo yako ambayo hayana faida yako mengi kichwani huko. Sijui ndo bangi hizo. Yaani na maana unashindwa kusema chochote kuhusiana na babako. Yaani umekosa mpango madhubuti kwa ajili ya babako. Kwamba eti oh sijui kichwa kinakuuma sijui na wewe huna chochote unachowaza hapo.
Yaani kama mimi na bangi kichwani, basi ile kichwa lako lina maji. Kama sio maji basi funza. Kwa sababu angalau hata bangi kuna muda inanifanya najitambua, najua nini cha kufanya. Ila wewe sasa huna chochote unachowaza zaidi ya usumbufu na kuna kuharibu amani kwenye nyumba na makelele yako.
Yaani wewe nishakwambia niwe sijui komwe, nafunza na maji ndo mama mjengo hapa, na nakwambia wewe nini cha kufanya kwa sababu hujitambui, huna unachowaza kama mwanaume.
Sasa wewe jipe kiburi na hilo komwe lako, sijui mama mjengo, muda wote naweza nikakutimua hapa au nikakuletea chuma kingine hapa kipya. Si unanielewa? Kwa wewe kaa kaa tu jiachie, nipigie pigie kelele, nikosoe kosoe, helopoka lopoka, utakapokushangaa atakapoleta chuma kingine hapa utabakia mdomo wazi. Sasa sijui komwe hilo litavimba.
Ehe, mimi sijakuzuia. Leta hicho chuma kipya uone sasa moto utakaowaka humu ndani. Nahisi unijui vizuri. Yaani nyumba itakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Si unanielewa we baba? Ehe.
Wewe huna lolote, huna cha kunitisha. Yaani wewe nikiamua kukufyatua kwenye nyumba ni dakika mbili tu. Sema tu basi mimi ni baba huruma, kuna muda nakustiri. Ila sasa jitu linalostiriwa halitaki kusitirika. Lina fujo, lina mdomo, linaongea. Yaani sijui uliumbwaje we mtoto wewe.
Maswala sijui niliumbwa vipi, sijui nilikuwaje kuwaje, hayakuhusu. Je, kama nilishushwa? Hapa cha msingi ni wewe kuwa na akili zako timamu, kujua ni nini unachokifanya kwenye hii nyumba. Haiwezekani babako asumbue, wewe mwenyewe msumbufu, unategemea amani itatoka wapi kwenye hii nyumba?
Aise, wewe mwanamke kubishana na wewe ni kama ni kubishana na redio tu. Maana si kuongea wewe si ndio shibe, si ni kazi yako. Hapana, kwa kweli. Hiyo kazi siiwezi ya kukaa naongea na wewe siku kucha paka inaisha.